Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Karibu sana popote pale ulipo kupitia kipindi chako pendwa kabisa cha BT2. Ni kipindi ambacho kinakusanyia maonjo tofauti na baadhi kusogeza karibu, na leo bwana, moja kwa moja nikupe historia ya Palestina na Israel. Ni tunafahamu mpaka sasa migogoro huko inaendelea na tunafahamu pia. Basi nikupe historia fupi ya Palestina pamoja na Israel. Baina hizi nchi mbili ambazo zinavutana mpaka sasa, na tunaweza kufahamu pia historia yake. Mapambano kati ya Israeli na Palestina ni ugomvi baina ya nchi ya Israeli na wakaazi wa Palestina. Uliathiri pia uhusiano na nchi jirani. Ugomvi huu unasababisha pia vita. Ulianza tangia karne ya 20 na baina ya wakaazi wa Yahudi na Waarabu, tunafahamu hivyo. Maeneo ambayo leo hii yako nchi ya Israeli na mamlaka kati ya kitaifa ya Palestina. Ulisababisha tayari vita sita vya nchi ya Israeli tangia kuundwa kwake mwaka 1948 na nchi jirani zake za Kiarabu, tunafahamu hivyo. Na mapambano yaliendelea, hayajapata suluhisho hadi sasa. Nikukumbushe basi historia hapa. Tangia huko Israeli miaka imekwenda takriban miaka mengi sana imekatika. Jeshi la Misri lilivuka mfereji wa Suez. Tarehe ilikuwa tarehe 7 Oktoba 1973 hiyo mwaka huo. Tunafahamu mwaka huo na unapata kufahamu, unapata kujua pia unajua tena Waarabu na waliweza kuvuka huko pia. Mapambano yalianza wakati wa kuongezeka kwa uhamiaji wa Yahudi katika maeneo ya Palestina uliokaliwa na Waarabu. Kuliundwa na dola ya Israel ulisababisha vita vya kwanza baina ya Israeli, mapambano ya nchi za jirani. Hivyo kulikuwa pia chanzo cha mgongano kati ya Israeli na nchi za Kiarabu kwa ujumla. Tayari nimekufahamisha na umepata kufahamu pia vya na nitaendelea kudokolea na historia nyingi sana ambayo umetokezea. Asante sana, langu jina Pacha Pachizo, endelea kufuatilia BT2 na biti ya kijanja kabisa.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.